Kwa Watanzania nimekuwa nikisema kila tunapotoka magereza na nani mahakamani kwamba magereza sio hotelini, sio sehemu nzuri, hasa ikizingatiwa hali ya kiafya ya Mheshimiwa Lissu ambayo wote tunajua alishambuliwa na hawa watu kwa risasi 16. Yuko ndani leo ni siku ya 141. Kwa hiyo hali yake sisi hatuwezi kuimonita on daily basis mpaka watu wetu wanapoenda au mawakili ndio wanaweza kutuletea hali yake na kuijua. Lakini kama mara ya kwanza nilivyosema, siku Lissu amewekwa ndani, kwamba chochote kitakachomkuta akiwa kwenye mikono ya serikali, kila mtu anajua hii ni kesi ya uongo, ni kesi ya kutunga, ni kesi isiyostahili kuwepo. Kwa hiyo kama jambo lolote, Lissu aliingia akiwa mzima na kila mtu anajua jambo lolote litakalo mpata watakuwa answerable kwa Watanzania na kwa dunia, na hata atakapotoka tutahitaji afanyiwe vipimo vyote vya kila aina kuhakikisha kwamba alivyoingia na utimamu alioingia nao ndio utimamu anaotoka nao. Kwa hiyo kwa hilo la hali yake kiafya tunaliacha hapo, tunalimonita na hatuwezi kuele